You challenged me. Huyu ni rafiki yangu sana. Na governor mwenye anakuja, angalia sura yangu mzuri. Mimi ndio nateteaga hiyo watu. Bwana Jackson Mandago tumefanya kazi na yeye. Na kuna kitu aliniambia mpaka leo nakumbukaga. Wewe utaishi maskini miaka yako yote. Kwa sababu ikiwa ibamba napeleka kwa muhindi, nalipa 300,000 na nikikuja garage utaniitisha 2,000. Si ufanye mambo hata mimi nileteaga wewe huko. Kuna kitu hatukupata ndio nataka kukuelezea. Jua kali inatusumbua zaidi ni ukosefu wa pesa. Kwa sababu hakuna serikali imekuja ikasema hii pesa ni ya watu wa jua kali. Na kama iko masharti mingi yenye hiyo pesa huwezi pata. I remember kuna hii pesa ya vijana. Nilienda kuomba siku moja, leta logbook. Mimi sina. Leta title. Sina. Kwetu ni Laikipia huko watu wanapigwa usiku na mchana. Shamba tulinyang'anywa na hiyo watu ya kubeba ng'ombe. Sasa nitaitisha mama title gani nikuje nisimame nayo shamba hapa. Kwa hivyo watu ya jua kali ile kitu tungeomba zaidi, hiyo sector ikuwe well funded. Ili hata sasa ile governor Mandago ananiletea gari, ataiacha hapo, mimi niunde, nikalie ndani, niwefu watu, habari zenu. Kwa sababu wakiniona kwa gari ya governor watafikiria ni governor wao anafanya nini? Na teremsha akiona waambia haye. Wanasema kweli, oh, Kiambati ndiye alikuwa na gari ya governor. Lakini tusipokuwa na hiyo pesa, hata tufanye kazi gani? Kwa sababu hizi kazi nyingi ambazo tunafanya ni maneno ya kusikizana. Mtu anakuletea gari ufunge engine, unamwambia nitakulipisha 30,000. Anaenda kwa mwingine anamwambia hapana, nitakulipisha 20. Dakika ya mwisho utakuta hiyo gari ikifungwa engine mahali nje ya barabara na shilingi elfu ngapi? 3. Wewe unaangalia nisinikia afadhali kenye utakula siku hiyo kuliko hiyo unangojea mingi. So naomba bwana Deputy President, angalia maneno. Mimi nimesikia mkisema pesa mfukoni, nikafikiria itaanguka. Lakini nikitoka hapa najua siendi bure, lazima mnidunge ka kitu. Jambo lingine ambalo tunaangalia kuhusu maneno hii ya pesa. Kuna hii vijana wetu umesikia tunaishi nao huko, wanavuta bangi, ni machokora. Hao watoto si machokora. Ni watoto walikosa tu upendo nyumbani, wakaletwa town. Sometimes ukiongea na hawa vizuri, you can change their mind. Lakini utamfundisha aje na wewe hauna pesa? So tusaidiwe ya kwamba tukipewa pesa naweza chukua vijana 10 huko mtoni niwafundishe nini? Kazi. Sasa mimi najivunia. Niko na vijana karibu watatu ambao wanaendesha gari North Rift. Niliwapata huko wakivuta gamu. Nikamwambia hii gamu itakuua. Akaniambia na msinipige sana garage. Nikamwambia utavumilia. Juu kazi yetu umesikia kila kitu kufunzwa ni nyundo. Leta spana number 10 nyundo. Leta number 8 nyundo. Fungua hapa nyundo. Mpaka gamu inafanya nini? Inaisha kwa kichwa. So mkituangalia hayo mambo yote hayo, hata hiyo vijana wenye tuko na hawa tutaweza kufanya nini? Kwa bottom up, kuwatoa kwa gamu, kuwaleta kwa makanika, kuwaleta vizuri. Tuko pamoja. Ili kesho askari ya governor wakitumwa wasiwachape, waambie hapana, tuko na kazi tunafanyaga wapi? Hapa. Mambo mengine ambayo tungeweza kuongea ya jua kali, tuko na secretary wetu ambaye anaitwa Opal, ambaye ataelezea kwa upana. Mimi unajua mimi hii Kiingereza mingi yenye watu wanaongea hapa, sikusema sikusoma. I went to school, but because of being in garage for so many years without doing practice of English, as the English is evaporated. So, Mr. Opal, come here, you assist me.
Asante sana, asante sana. Makofi kwake. Asante sana, asante sana.
Ah, Elijah. Wewe Elijah, hiyo kizungu yako iko sawa. Nothing has evaporated, uko sawa. Wewe usikuwe na wasiwasi ati wewe umesimama mbele ya wakubwa. Hapana, mambo imebadilika Kenya.
Okay, thank you very much.
Hii watu ya bottom up sasa ndio wadosi.
Very good.
That is why we are listening to you. Zamani ilikuwa ni sisi wenye kusema na wewe ni kusikiza. Sasa mpira imebadilikana, sisi ndio tunafanya nini? Na wewe ndio mwenye kusema. So feel comfortable. Wewe sasa ndio tajiri wetu.
Thank you very much.
Na hivi ndivyo Kenya itakaa, sio kwa sababu iko uchaguzi. Even going forward, tutakuwa na kikao every one year, tunauliza kama tumeenda sawa sawa.
Ndio pahali tumekosa, mnaturekebisha, tunasahihisha. This is a new Kenya. The new Kenya ni ya kusikiza wenye kupeana kazi, na lazima usikize tajiri wako, na tajiri wako ni yule amekupea kazi, na huwezi bishana na yeye. So you are in the right place, what you are doing is the right thing. Saa hii wewe unatoa amri vile unataka Kenya ikae, mambo ya jua kali. It is true vile umesema, hii jua kali hawajaangaliwa, hawajasikizwa. Wakati wa kusikizwa ni huu, na ndio huko hapo mbele. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, na gavana ako hapa mtarajiwa atasema vile atapanga nyinyi mambo ya kiwanja ya kufanyia kazi, ndio kwa sababu wako hapa, na mambo ya pesa ya kufanya kazi credit tumesema iko 50 billion. Enda panga watu yako ya jua kali pale makanika, panga hao mzuri, mkuwe na sako, ndio tukichukua hii serikali, hiyo pesa ikija, mkuwe ndio watu ya kwanza kuuliza. So wewe, nimeona wewe unaelewa mambo mingi, panga haraka haraka, kuwa chap chap haraka haraka, upange watu yako, ukuwe na makaratasi na kila kitu, ndio hii pesa itakuja kusaidia nyinyi pale kwa jua kali. Bwana gavana, utatafutia hii watu kiwanja ama namna gani?
Asante sana Your Excellency, asante sana mtu wa jua kali. Ya kwanza kabisa mambo ya jua kali, kila mtu mwenye ameishi Eldoret anajua. Mimi gari langu huwa naunda hapo Mosop, lakini juzi changamoto ikatokea, there was no more area. Sijui walifanya nini, kila mtu akakuwa cleared kwa sababu ya shamba ya watu. Na mahali mnafanya kazi, ukipata ni plot ya mtu na ni developer, akipata pesa anakuja kusema sasa hama, na mimi najua umehamishwa mpaka umefika mwisho ya mtoni. Nataka nipange hivi kwamba hapa Uasin Gishu tuko na shamba. I will want to set an industrial park mahali watu wetu especially watu ya jua kali wataenda kufanya kazi yao pale, na nimeshukuru sana you are training hao vijana wenye unasema tungependa pia kuwa na skills za kutosha, isikuwe tu yenye unajua, tuongeze skills. Tuko na technical training colleges hapa, tuko na TVETs, tuko na VTCs hapa. Tuhakikisha hao watu ambao na train pia wapate elimu kidogo tu ya kujua hii ni spana, waseme ile kitu mwingine, so hiyo itasaidia sisi. Alafu pia mimi najicommit kuwa customer wenu, na tukuwa customer wenu na customer kaunti yetu ikuwe customer yenu. Vile umesema Murkomen amefanya, mimi pia nimekuwa kwa hiyo area ya jua kali kwa sababu gari yangu inasumbua mimi kila siku, so naunda leo, kesho nakuja. Kwa hivyo nimekuwa customer wenu, but this time because gari nafikiri itakuwa kubwa, hata wewe pia utakuja kutufundisha vile tunafanya hivyo. Kwa sababu watu ya jua kali wote hapa Uasin Gishu, nataka niwahakikishie tutatafuta nafasi mahali mtafanya kazi yenu, na sio hiyo peke yake, it's better also if you have a shade, because wakati inanyesha wewe unaumia. Tuhakikishe kwamba tuko na shades mahali unafanya kazi yako, uko na environment mzuri na security ya kutosha. Asante sana.
Asante sana.
Kwa hivyo nashukuru sana Deputy President. Nilikuwa na sweat lakini sasa jasho imeisha kwa sababu nimepewa uhakika. Jambo la mwisho pengine ningesema ya kwamba licha ya kwamba tunafanya kazi hizo za mechanic na kadhalika, kazi ikipatikana kwa county mnaweza tu consider. Hata kazi ya national huko unaweza tu consider. Deputy President amesema sasa mimi ndio mdosi, kienye nitaomba nitapewa. Na mtoto hawezi omba baba yake mkate apewe mawe. Deputy President, hata kama mimi ni makanika, najua kuendesha gari, naweza kuendesha, naomba kazi.
Asante. Asante sana. Haya, pitia hapo usalimie Deputy President. Pitia hapo hivi. Alafu salimia naibu wa rais. Wacha wewe jamaa salimie naibu wa rais. Ako pande hii. Haya. Asante sana. Haya. Very good. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Makofi kwake. Haya, asante, asante. Asante. Wacha secretary wa Jua Kali sasa aseme in brief, alafu tutaenda watu wengine. Karibu Bwana SG.
Asante. Thank you very much, Deputy President Designate na chairman yangu Mr. Kiambati.
There is something that I want to add and make a correction to our incoming governor. We don't need sheds. We need a designed industrial worksite. Designated industrial worksite with infrastructural development. Why do I say that? The Juakali people, these are innovators. When the government of Kenya is talking about innovation, inventions, it is talking about the sector of Juakali. When the government is talking about Vision 2030, the government is talking about Juakali sector. We are not Juakali as such. That is a name that was coined by the late President Mzee Moi, may his soul rest in peace. We give him credit because of recognizing Juakali sector because he signed a memorandum of understanding between the three heads of states, that is President Museveni and President Mwinyi of Tanzania. That is why we've been having the East Africa Community Trade Conferences. That is the treaty that was signed. Let me give you an highlight of 1 minute of what entails Juakali sector. Juakali sector entails manufacturing, that is metal fabrication. When we are talking about metal fabrication, we are having all the metal works, doors, windows, gates, all the metal works in the Republic of Kenya. And you can remember how many households are we having in the Republic of Kenya. These doors and windows are manufactured by the Juakali people. All the furniture work, the sofa sets that you are having in our households are manufactured by the Juakali sector. So this is a sector that is having professionals. These are not just called people to be called Juakali. When we are talking about manufacturing again, we are talking about woodwork. We are talking about basketry and weaving. In Uasin Gishu County, we are having a group of women, such Somok from Kapsaret, that are manufacturing baskets. Madam Consefa Ruto, and she has been exporting to the East African Community Trade Conference. So what they are lacking, we are having the best innovators that have invented. Steam Jiko, Our Excellency, the governor knows very well that he has supported quite a number of times. In the past 10 years in his regime, he has supported. That is Andrew Agoro and has been patented. So this is a sector that should be looked at in the Republic of Kenya with a lot of zeal. And we are millions. When you are talking about metal fabrication, how many are they in the Republic of Kenya? When we are talking about woodwork, how many are they in the Republic of Kenya? When we are talking about basketry and weaving, how many are they in the Republic of Kenya? Let's go to the trade that is also in the sector of the Juakali. The traders that are doing cross-border trade, they are having challenges about the taxes with the income tax. That one should be looked at, and then there should be the Secretary General, Income Tax and Trade, East Africa, to coordinate the entire system and the Kenya Kwanza government to liaise with that kind of institution. We are having services, that is the mechanics, plumbers, electrical installations, wiremen, panel beaters, and spray painters. These are in the sector of the Juakali. They've not been looked at. So the challenge that they are having, that kind of industrial worksite, designated industrial worksite with infrastructural development. Coming to services again, I would say that these people, after doing their innovations and inventions, they are lacking, the taxation is high when it comes to getting the intellectual property rights, also the utility modules. So the Kenya Kwanza government, we pray that you subsidize the innovators when they have done their innovation so that they get the taxation for them to get their intellectual property right to be reduced. Finally, for the purposes of the implementation of the bottom-up economic model to be implemented, we request the Kenya Kwanza government, UDA Kenya Kwanza government, to incorporate and nominate A member in the National Assembly for the purposes of legislation, and then formation of the Ministry of Jua Kali, Industrialization and Innovation with the full set of the PS and the directors. This is when we are going to grow the economy and achieve the Vision 2030. Otherwise, I do appreciate His Excellency the Governor for recognizing the Jua Kali sector in your entire regime. Your Excellency, the incoming, we request you also to follow the footsteps and also have the county trade exhibitions, the regional trade exhibition, that is the NOREB, the national trade exhibition, and Kenya Kwanza. We pray that you have an industrial and innovation trade exhibition that is to last for 7 days in the Republic of Kenya and to be marked in the calendar of the Republic of Kenya. Sorry, I've forgotten something, Your Excellency.
Asante, asante sana.
This one, for the recognition of prior learning, the first one in the Republic of Kenya to be done in Kenya was done in Eldoret, at the Eldoret National Polytechnic. Where is Tarcisius Makoba? That one, he graduated last year in panel beating and spray painting. So we pray that the Kenya Kwanza government to work on this one and a national launch to be done.
Asante sana. It is true the Jua Kali sector is about innovation. Na that name ya Jua Kali progressively itabadilika. Siku ile tutainua watu ya sekta hiyo watoke kwa jua, that name will have to change.
Thank you.
And the journey has just begun.
Thank you.
We want to tell you that the Jubilee government had a very good program kwa watu ya Jua Kali. Katika Big Four yetu tulikuwa na component moja ilikuwa inaitwa housing. Tulikuwa tumepanga kujenga 500,000 units. Na hapa Eldoret ilikuwa 2,000. Ilikuwa hao 500,000 units, nyumba moja ilikuwa ipatie a minimum of 8 people wapate ajira.
Thank you.
We would have provided employment for 4 million Kenyans. Huyu mtu ya kitendawili akakuja akasimamisha. Akasimamisha housing, akasimamisha universal healthcare, akasimamisha food security, akasimamisha manufacturing, akasema tuende BBI na rege.
Pole sana kwake.
Kwa hivyo kama kuna mtu ametia hii watu ya jua kali hasara, ni hii mtu ya kitendawili. Because in that program ilikuwa milango yote ya hizo manyumba ilikuwa itengenezwe na watu ya jua kali. Madirisha yote ilikuwa itengenezwe na watu ya jua kali.
Thank you.
Mambo ya curtain boxes ilikuwa itengenezwe na watu ya jua kali.
Thank you.
Umeona ile hasara hii kitendawili ameweka wewe na sisi wote.
Kubwa sana.
So the good news is in another 75 days kutakuwa serikali mpya, kitendawili hata kuwepo. Hii program yetu ya housing we will resume vile ilikuwa tumepanga, tujenge 500,000 units to create 4 million jobs ya vijana wetu na watu ya jua kali industry waweze kusupply all the byproducts ya hizo manyumba.
Thank you.
Kwa hivyo muko biashara, mambo yenu si mbaya.
Thank you very much. Asante.
Asante.
Thank you very much. Thank you very much. I now want to invite, on behalf of all the education institutions, Sosten Belat. This man here is the chairman, Kuppet, Uasin Gishu.
Thank you very much, Your Excellency and all protocols observed. Hamujambo. Mi ni mtu wa bottom up. Walimu walinichagua na mi ni mtu mfupi. So nilianza maneno ya bottom up. I want to present issues of teachers and education sector. And I will start from ECD. Koti moja wa governor. Please, our ECD teachers have been on contract for the last 10 years. We would wish that all ECD teachers be confirmed on permanent and pensionable program. Number two, because it has been done by more than 15 counties, no, we don't know why it Uasin Gishu. We would wish that we have a UJI program or a program for children to ensure that they feed well because of issues nutrition. On issues primary and secondary schools, I would wish that the national government ensure that FSC and FPE, free primary education funds are availed on time. Head teachers and principals have been having very serious issues because money is not availed at the right time. I want to tell you this, capitation was done in the year 2006, yeah, 920 shillings for primary school. We are in the year 2022 with capitation of 910 shillings per student. That one is not proper and that one is wrong. We would wish that one is corrected. I want to talk about issue of bursary. Bursaries should be up to up, especially for boarding schools, so that we can have our children doing well. I want to ask our women rep that the issue of sanitary towels, Madam Women Rep, should not be an issue of, it should, you know, we are given condoms for free, and that one is voluntary. Ingine sio voluntary na we are not given. I don't know what you are doing in parliament. Kindly do something about that. The issue of TVET, I want to thank His Excellency the Deputy President because he has done a lot in TVET. We have very many TVETs in Uasin Gishu. At least we have